Za nyuma hii benki imekuwa ikitumika ovyo ovyo, wanakwenda kukopa fedha mle wanasiasa ambao hata viwanda hawana, wanakwenda kuzitumia hizo fedha kwa matumizi ya ovyo, na saa nyingine hata kurudisha hawarudishi. Tumekataa. Yuko mwanasiasa mmoja mwingine alikopeshwa zaidi ya bilioni 12 kule Arusha, akaweka collateral ardhi yake, ameshindwa kulipa hizo bilioni 12, anazunguka zunguka, anataka asamehewe. Msimamo huko pale pale. Mimi nataka wafanyabiashara kama Fred ndio muende mkakope huko, kwa sababu matunda yake yanaonekana. Sina uhakika kama kuna watendaji wangu wa TIB, Tanzania Investment Bank, na benki zingine. Mabenki mengi yamekuwa yakikopesha sana sana wanasiasa, na hili nalisema kwa dhati bila aibu, na ni wanasiasa wa vyama vyote, wa CCM wamo, wa Chadema wamo, wasio na chama wamo, na wanapokopeshwa wanashindwa kurudisha, wanawanyima haki watu ambao si wanasiasa wanaotaka kufanya viwanda kama hiki. Na si ajabu wanapokwenda kuomba mikopo wananyimwa,